Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Karibu tena katika kipindi chetu cha My Society My Pride. Tupo katika segment Aftermath na upo nami mtangazaji wako Lilian Martin. Tutakuwa na mgeni wetu hapa, atakuja kutueleza nini alipitia katika mahusiano yake, ni mambo gani anayo ya kuwafundisha vijana kupitia mahusiano yake. Lakini usisahau kwamba kipindi hiki kimepewa shavu na Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist ambao wanapatikana hapa Mbezi Beach Jogoo. Wanatengeneza thamani mbalimbali kama vile vitanda, viti, stuli. Kwa hiyo karibuni sana mgeni wetu. Karibu sana, ujitambulishe ni nani ili watu waweze kufahamu.
Kwa majina nafahamika kwa Athumani Saidi, napatikana maeneo ya Mabibo.
Watu wangependa kufahamu mahusiano yako yalianzia wapi?
Mimi mahusiano yangu ya kwanza kabisa nilianza kipindi nasoma O level kidato cha 4 ilikuwa 2017.
Sasa watu wanataka kufahamu na ni mambo gani ulipitia katika mahusiano yako?
Mambo niliyopitia ni mengi sana. Unajua kama unavyojua mahusiano ya kuhusu changamoto nini, ugomvi, ya vitu kama hivyo. Kipindi tumeanza mahusiano na mwenzangu ilikuwa kidato cha 4. Ya ilikuwa ni shule fulani Manzese Sekondari. Ya sisi tulikuwa tunasoma kidato cha 4. Kama unavyojua kidato cha 4 ni watahiniwa. Mungu akajalia pale tukafanya mtihani wa kidato cha 4 vizuri. Matokeo yakatoka tumefaulu vizuri. Zikaja post. Ya post zilivyokuja matokeo yangu yalikuwa mazuri, asiseme sio mazuri sana. Ya mimi nikafanikiwa kwenda A level.
Bwana Athumani, watu wanataka kufahamu uliwezaje kumanage muda at the same time shule hapo hapo mahusiano? Ndio.
Hamna, yani ni kitu ambacho kinawezekana. Yani kila kitu huwa kina muda wake. Kama ukishika kitabu unashika kitabu kweli. Kama unazingatia unazingatia vizuri.
Sawa sawa.
Ya ndio hivyo.
Sasa baada ya posti kutoka, wewe unasema ulifanya vizuri na mwenzako hakufanya vizuri.
Hakufanya vizuri, alifanya naye vizuri. Sema posti zilivyotoka nimeenda A level advance, yeye akachaguliwa kwenda kusomea ualimu.
Sawa sawa. Aha, baada ya hapo wewe sasa mkaa kama mmetenganishwa, kuna umbali fulani hivi. Je, mahusiano yenu yalikuwaje?
Hapo ndo changamoto zilipoanza.
Mtazamaji anataka kufahamu hizo changamoto ili tuweze kujifunza.
Changamoto zilikuwa nyingi yani kama unavyojua kule A level ni tupo under control sana yani, tofauti na mtu anayesoma chuo.
Ndio.
Ya, sasa kule yani kama unavyojua kule simu huruhusiwi kumiliki simu.
Ndio.
Tofauti na mwenzangu ambaye anaenda kusoma chuo, muda mwingi anakuwa na simu. Sasa tunajua mawasiliano kidogo yalikuwa hafifu. Ya. Kichana mawasiliano ambayo ilikuwa distance ilikuwa shida. Kwa hiyo mimi nikawa namwambiaga muda ambao tutakuwa tunawasiliana itakuwa Ijumaa. Ijumaa tena hapo ni kwamba Ijumaa yenyewe ni kwa sababu tunaenda kuswali nje ya msikiti, yani nje ya shule. Kwa mimi ule ule muda ambao nikitoka msikitini nitajitahidi ku extend muda kidogo, hata nikirudi huko nikichezea stake 2 3 na kwa somba niongee naye, unajua.
Kwa hiyo ulikubali kabisa kujisacrifice, sometime unapigwa kwa sababu ya mahusiano. Hongera sana kwa hilo.
Shukrani japo.
Okay, watu wanataka kufahamu nini kilijiri baada ya mambo kama hayo. Kwa wiki unamtafuta mara moja, aliweza kuvumilia? Tunataka tufahamu.
Kiachana kumtafuta wiki mara moja, hata hiyo mara moja inaweza usimpate.
Kwa nini na wakati ulikuwa umeshampangia muda inaeleweka Ijumaa ndo utamtafuta?
Ndio maana nikasema hapo ndo changamoto ndo zilipoanzia. Yani hapo ndo nilipoonaga mwenzangu anaanza kubadilika hapo yani. Yeah. Kama unavyojua mimi nilikuwa nikitoka pale kuna sehemu naenda na lazima simu namtafuta. Sasa hapo ndo mwenzangu alipoanza kubadilika sana. Unaweza ukamtafuta hivi yani akakatia simu akakaniambia nipo busy usinitafute nini, anasahau kwamba wewe kwa wiki unapatikana mara moja. Na sio mara moja kwamba ni siku nzima, ni ndani ya muda mchache tu.
Lakini unasema hapo ndipo alipobadilika.
Lakini unadhani na yeye masomo yalikuwa labda hayamtingi?
Sasa swala la masomo, si kila mtu anasoma.
Sasa inawezekana na yeye Ijumaa haukuwa muda mzuri kwake kwa mawasiliano.
Kipindi tunakubaliana hivyo hakuwahi kusema kuniambia hivyo kwamba kuna changamoto Ijumaa, hamna. Hata yeye aliniambia Ijumaa ni siku nzuri. Aliniambia kwa huo muda ambao tutakuwa tunawasiliana darasani kwao, yani haonaga vipindi muda mwingi, mara nyingi huo muda. Sema ndo yani ndo hivyo tulikubaliana hivyo, naye akaridhia kabisa yani fresh.
Sawa. Baada ya kuanza kuona hayo mabadiliko, ni hatua gani ambayo ulichukua?
Yani hapo mabadiliko yani yalivyokuwa yanaanza kutokea, yani alikuwa yani ni kujikaza tu, yani nilikuwa najikaza.
Kwa hivyo ukuwahi kumwambia kama mbona siku hizi hivi, zamani haikuwa hivi?
Kumwambia unamwambia, ukimwambia unakuwa yani inakuwa ni misunderstanding yani kati ya nyinyi wawili. Anakwambia unavyoniona wewe na mimi nilivyo ni tofauti. Unamwona mtu amechange, amebadilika, ile anakwambia mimi ni yule yule yani. Japo unaona tu yani jinsi anavyo treat tofauti na mwanzo. Ndio maana nikasema hapo ndo mabadiliko yalipoanzia.
Na kwa upande wako hilo swala ulilichukuliaje?
Swala waga ni gumu sana. Si unajua yani alafu mahusiano ya kwanza nini? Muda mwingi ilikuwa ninachukua muda mwingi sana unawaza yani imekuwaje nini?
Sawa. Watu wanataka kufahamu baada ya kuona hivyo mwenza wako amebadilika, haikuathiri masomo yako labda?
Akiupande fulani ya una drop kidogo yani. Japo so sana una drop yani, maana muda mwingi yani ukifikiria yani ni mtu ambaye yani mlitegemea kufika mbali, ila mapema yani safari bado ni changa sana.
Sawa. Sasa baada ya kuona amebadilika, ni uamuzi gani ambao ulichukua?
Hapo uamuzi nilokuwa nachukua nakwambia, yani kwanza labda nikuelezee ndugu mwandishi kwamba hizo siku ambazo nilizokuwa namtafuta yani nilikwambia yani kwamba mwenzangu kabadilika. Ya kuna Ijumaa moja ndio muda wa kuongea naye. Kwa nimetoka zangu hivi msikitini na wahi sasa pale ambapo yani kwa wenyeji wangu ambapo ndio tuseme kuna simu ya kumtafuta. Nikamtafuta bwana. Simu akapokea brother yani kama ni bro ni nani sijajua ni nani kwake, ila alipokea brother hivi. Akamwambia nani mwenzangu, akasema mimi rafiki yake tu mwenye simu. Nikamwambia basi hamna shida, mpatie mwenye simu niongee naye. Akasema mwenye simu hayupo, ila kama una kitu unataka kuniambia hata mimi niambie. Akasema mimi nikasema hapana, yani wewe mpatie tu mwenye simu, yani labda anaweza kunielewa zaidi, au unaweza ukafikisha ujumbe ukaufikisha tofauti na mimi na nilivyotaka kumwambia. Akasema hamna bwana, wewe niambie tu. Nikasema hamna. Nikakata simu kwanza.
Pengine tunataka tufahamu ulikuwa muda gani labda?
Muda ni ule ule wa kuwasiliana naye, ni Ijumaa baada ya watu wametoka msikitini. Na unaongeza muda kidogo pale nikiwa nje ya shule ndo namtafuta. So nilivyokata nikakaa kama dakika mbili nikapiga tena. Yeah. Nilipopiga akapokea. Kupokea akasema, dogo, mbona unasumbua sumbua wake za watu?
Kutoka kuwa rafiki yake tena ukaambiwa unasumbua wake za watu. Sasa kwa upande wako ulichukuliaje hilo swala?
Da, yani una doubt kwanza yani. Kwanza nilibaa, sikujibu kwanza. Asikwambie mtu yani, sikujibu kwanza yani. Just imagine yani unampigia simu mtu wako, afu baada ya kumpigia simu anapokea mtu mwingine anakwambia kama hivyo, sikujibu. Uamuzi nilioamua kufanya nimtafute jioni. Kwa hiyo mimi uamuzi wa kufanya nilijitoa. Ikabidi nichukue simu yangu niingie nayo shule sasa nimtafute jioni.
Wakati huo simu zinakatazwa.
Kipindi hicho simu inakatazwa, ukikamatwa unaivunja mwenyewe yani. Yeah. Ila mimi nikajitoa, nikachukua simu nikaingia nayo shule. Sasa muda wa kumtafuta hapa katikati ratiba ya shule huwaga inabana hapa. Kuna usafi, alafu kama sikosei ilikuwa ni mnafanya loko, alafu mnakula, alafu ibadani, alafu prep.
Kwa pale katikati kote pale sikumtafuta. Nikasema nitamtafuta usiku nikitoka prep, nikatoka prep. Yeah. Nakumbuka hiyo siku hiyo prep yetu ilikuwa inaisha saa 5, ni saa 2 mpaka saa 5. Mimi nilitoka kama saa 4:30 hivi. Maana nakumbuka mwalimu wa zamu wa hiyo wiki hakuwa anakaa pale, alikuwa anakaa mazingira ya shule. Kwa alikuwa anaondoka mapema. Yeah, nikachukua usiku nikatoka nikaenda bwenini.
Kwa hiyo siku hiyo prepo ilikuwa fupi ili ukasolve mambo ya kifamilia.
Yeah, yani kama siku hiyo siku sidhani kama nilisoma. Sidhani kama nilisoma yani hiyo siku. Yeah.
Tuambie nini kilifuata sasa, ukaenda bwenini, mkaanza kuwasiliana, nini kilifuata?
Yeah, sikuchoka. Nilipofika bwenini nikashika simu yangu nikampigia. Sasa sijajua ilikuwaje. Maana akapokea yeye sasa. Nikamwambia mambo poa vipi? Mzima mzima vipi? Kaambia vipi leo simu yako ulikuwa umempa nani? Akajibu kwamba simu yake alikuwa nao yeye. Ya, tangia mimi nikamwambia ni muda wote ulikuwa nao au kuna mida ulimpa mtu? Akasema hapana, mimi mbona simu yangu muda wote ilikuwa nao mimi. Nikamwambia ilizima? Ah, sasa sijajua, labda kama ilizima mimi sijajua, ila muda wote simu ninayo mimi. Sikutaka kumwambia kwamba kuna mtu kapokea simu yake akaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Kaona isiwe tabu. Umeona?
Kwa hiyo hukumuuliza kabisa hizo habari.
Sikumuuliza yani, sikumuuliza kwanza yani. Si unajua hutaki kukurupuka yani. Yeah, sikumuuliza.
Baada ya hapo mkazungumza nini labda?
Hapo ilikuwa tu ni ize tu yani ya kawaida, ila sikumwambia kwamba oh, nilipiga simu yako akapokea mtu mwingine hivi na hivi na hivi. Hamna.
Ase, una moyo wa kipekee yako brother.
Ah, shukrani, shukrani.
Baada ya hapo nini kilifuata?
Baada ya hapo tukawa tunawasiliana tu kawaida, japo ndo yeye sasa ubize ulikuwa mwingi sasa. Sasa anasahau kama mimi ambaye napatikana Ijumaa tu, maana sikufiche, Jumamosi nikaja nikatoa simu yangu nje ya shule. Maana tulikuwa tunakaa bweni ambalo yani muda wote hivi yani walimu walikuwa hawalipendi. Kwa hiyo nikaitoaga nje ya shule. Kwa hiyo nikawa namcheki tu kile Ijumaa, kile Ijumaa, japo yeye ndio ubize unakuwa mwingi sasa. Unakuwa unamcheki nipo busy anakukatia simu. Sikumtegemea yani kwa vile, maana hata mwanzo tulikuwa tunawasiliana vizuri. Mungu akajalia siku moja likizo sasa ilikuwa imekaribia. Ya, tukaja likizo zetu zikagongana, tukakutana nyumbani. Ya.
Tunataka tufahamu hapo kwenye hiyo likizo, je, ulimwambia, mlikaa mkayasolve au nini kilitokea?
Yaani mpaka hapo inakaribia likizo mimi sikuwahi kumwambia chochote kwamba mimi nilipigia simu yako akapokea mtu fulani akaongea hivi na hivi na hivi na hivi.
Tunataka tufahamu hapo kwenye likizo sasa, imeshafika likizo yenyewe.
Hapo hata likizo hapo yani hata likizo alipinduka zaidi yani aligeuka. Ya, yani nilikuwa na kawaida hivi jioni tunakutana tunatoka. Umeona? Yaani ilikuwa ni tuseme ni desturi. Ya, ni desturi.
Kwa hiyo unamaanisha mlikuwa mnakaa ni mazingira ya pamoja.
Ya, yani ilikuwa ni mazijabu, sio tuseme sio majirani a, lakini uwezekano yeye mimi na yeye kuonana ulikuwa, yani possibility yake ilikuwa ni kubwa kuonana mimi na yeye. Ya.
Tunataka utujuze kwenye likizo ulisema alibadilika zaidi, hali ilikuwa mbaya zaidi. So tunataka tufahamu ilikuwaje.
Kubadilika ndo kama baadhi ya desturi ndo kama hizo za kuonana alikuwa hataki. Ya. Hivyo hivyo anakwambia sometime usinitafute. Ya. Japo wanasemaga sijui hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kuna siku nikaforce mazingira, nikampanga, wanaita vijana siku hizi wanasema kumpanga, nikampanga hivyo hivyo. Akasema basi sawa tukutane. Ya.
Hapo likizo nzima ndio siku ya kwanza mnakutana.
Likizo nzima ndo tunakutana hapo kwa mara ya kwanza. Japo hapo katikati alikuwa hataki hata kuonana na mimi, ila mimi niliforce, kuna siku tukakutana.
Baada ya kukutana kwenye hiyo likizo mambo yakawaje?
Baada ya kukutana, uwaga tuna desturi moja yani tulikuwa tunatembea hivi. Yaani mimi na yeye. Uwaga ana kawaida ya kunipa simu yake nishike niweke mfukoni. Yeah.
Mambo yakawaje kwenye hiyo likizo? Alikupa simu yake kama ilivyo kawaida yenu au ilikuwaje?
Simu akanipa, sema kwenye kunipa simu hapo. Ndio kuna Siku moja, yani hiyo siku sana tembea naye ikaingia text pale yani. Nikaona text pale ikaitwa mke, oa mke. Mke, yani so yani mke.
Na wakati huo tunajua wewe ndo kidume, yani wewe ndo baba pale. Alafu mtu mwingine anatuma message mke, ulichukuliaje hiyo message? Ulimuuliza?
Hapo sasa ikabidi sasa nimgeukie mwenzangu, maana si yupo karibu. Ikabidi sasa umuulize sasa, wewe vipi huyu? Yani alikuwa ni mtu fulani anajibu kana kwamba ni kitu fulani chepesi. Ya alikuwa anajibu, huyu mtu tu yani tumezoeana zoeana naye nini nini. Ya kama hivyo yani.
Na baada ya majibu hayo labda wewe ulichukuliaje?
Mimi nikaona kama ni mshikaji hamna noma. Umeona? Si unajua bwana, yani wanasemaga ya mapenzi upofu. Yani mimi vile vitu
Kwa hiyo kirahisi tu ukaona ni sawa.
nikaja nika ignore vile vyote yani. Ya. Nikashika simu ya, nikaingia WhatsApp nini na normal text. Yani majina ni yale yale wanavyoitana, ni mke, mume nini, umekula nini. Akati mimi vitu kama hivyo mpaka nishasahau yani, si unajua?
Namba ile ile iliyotuma message mke ndo
Imese ya, alafu ilivyoseviwa sasa ilikuwa yani sweet sweet maana yake ni tamu.
sweet ni tamu.
Ya, alikuwa ameseviwa hivyo.
Wakati huo umeseviwaje?
Ochu.
Ochu manake nini? Labda tunataka tufahamu.
Majina ya Asmani wanatumia Ochu kama abbreviation ya Asmani.
Ah, sawa sawa. Aha, tuambie mambo yakawaje?
Mambo. Sasa hapo mimi nilichofanya, yani sikuwa na maswali mengi, nilimuuliza, nikamuuliza akasema huyu tumezoeana tu hivi, yani ni waga tupogi hivi. Sasa nikamwambia mbona hivi kiwepesi hivi yani alivyokuwa anajibu kana kwamba yani kitu fulani yani kama umuulize umekula akwambia sijala, si unajua? Yani anachukulia easy easy sana. Sasa ikabidi sasa nianze kumbana sasa. Wewe kule unaishiji? Oh, mimi kule mbona sina mtu nini na nini na nini. Yani alikuwa anakana sana. Sasa nikasema hebu kuwa mwazi bwana, au sio? Wewe usijali. Sasa hapo kwenye kuwa mwazi hapo akaona kama yani kama anambana sana. Oh, sasa akawa anakuja juu sasa yeye sasa sema oh, kama vipi? Kila mtu na hamsini zake. Maana una maswali yamekuwa mengi. Yani yale maswali yangu yeye alikuwa anaona kama kero. Ya, hivyo.
Na uko unamjibuje labda baada ya kuambiwa kila mtu na 50 zake sasa?
Hapo kila mtu na hamsini zake sasa na mimi kabisa nirudi chini nikamwambia amna, sio hivyo. Unajua mimi nauliza tu. Naangalia na mimi usalama upande wangu. Si unajua yani
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, ama kweli mapenzi ni upofu. Kijana anaambiwa kila mtu na 50 zake, lakini bado hataki kuchukua hizo 50. Kwa hivyo tunataka tufahamu baada ya wewe kushuka sasa.
sasa akaona sasa sijui akaona kama anambana sana, nakumbuka akasema bwana mimi huyu ni mtu wangu bwana. Sasa nikawa nauliza sasa vipi kuhusu mimi? Bwana mimi nishakwambia huyu si wa kule, wewe mimi situpo hapa mimi na wewe. Huyu kwanza unamuongelea wa nini? Si unajua? Ya, yani anakwambia kwamba mimi na yeye ndo tupo pale, hataki kumuongelea mtu. Ila akashakwambia yule ndo mtu wake. Je, wewe ni nani pale?
Kwanza tunataka tufahamu ile shock ambayo ulikuwa nayo baada ya kuambia mimi huyu mtu wangu wa kule wa huku, yani how do you feel, yani ulijihisije?
Una feel bad yani, una feel sad yani, una feel kila emotion mbaya kwako. Ya, nakumbuka hata maswali yenyewe nilikuwa nauliza kuna bar. Unasema yani kama una load fulani hivi. Ya, hivyo.
Baada ya kuambia sasa huyu ni mtu wangu, wewe hapa, yule wa kule, na wewe ukachukua maamuzi gani?
Sasa mimi nilichofanya pale nikasema hapa hatuwezi tukaongea, maana mwenzangu ameshakuja juu anataka kila mtu achukue 50 za. Mimi nikampa condition, nikamwambia unanielewa? Nakuelewa, ile huyu mtu achana naye na nini tu hapa tunaongea. Mimi nikamwambia kama unanielewa fanya kesho tukutane mida mchana. Yeah. Akakubali. Ile nilimwekea condition kama unanielewa, yani kama hutakuja hiyo mchana mimi na wewe, yani kama kwamba wewe haujali kuhusu mimi. Yeah, hivyo.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, tupo so surprised kwamba yani vijana wenye mapenzi ya dhati wa namna hii kama Bwana Athumani bado wapo. Sasa tunataka tufahamu hiyo kesho yake sasa.
Je, alikuja na kama alikuja mambo yakawaje?
Ya, alikuja pale home. Alipokuja sasa vitu vikabadilika sasa. Mimi nikajaseviwa Ochu tena.
Kwa alikuja mwenyewe.
Kuja mwenyewe ya nikawa akawa hajasolve Ochu tena. Sasa alichokuwa amekosea kufuta hata zile naniliu zile chat anazokuwa na chat na ule jamaa, akawa amemsave jina lake sasa. Amsave Omari. Ya, hivyo yani. Sasa mimi pale sikutaka kuleta mambo mengi, nikajua labda hapa ndio imeshaisha yani. Na kweli alikuja hivi na furaha, anaonyesha yani kama vile normal tulivyokuaga mwanzo yani. Ya.
Wakati huo wewe ulikuwa umeseviwaje sasa baada ya kutoka kwenye Ochu, sasa ukawa umeseviwaje kwa sasa hivi?
Ndugu mwandishi, alikuwa amesave na nilio husband. Sasa sijajua. Sijui alikuwa anafikiria nini, lakini ndio hivyo yani, akawa amebadilisha Ochu akasave hivyo, akasave hivyo yani. Yeah.
Kwa mkakaa mkayasolve au ikawa imeisha juu juu kumuuliza tena?
Nakwambia yani sikujua kama yeye alisolve yeye, maana alikuja hapa yani bila kitu shabadilika. Kwa hiyo mimi sikutaka kuuliza tena, maana unaweza ukawa unauliza kumbe unachimbua magufu nini wanaitaje mashimo tena huko, yani mambo yakaanza kufurika upya. Kwa hiyo just una ignore.
Kwa hiyo mambo yakawa yapo fresh. Mahusiano sasa, penzi ndoka likawa kama jipya linachipua chipua hivi.
Yeah, yani hapo ilikuwa ndo jipya. Japo ndo likizo sasa ilikuwa inaisha, ilikuwa kama bado siku 4 au 5 hivi mimi narudi zangu shule.
Sasa. Kwa baada hapo mambo yakawaje?
Mambo yakaa kama kaa pale, siku ya siku nikakutana naye nikamwaga, nikamwambia usisahau kwamba mimi na yeye muda wa kuwasiliana ni ule ule Ijumaa, ule muda ambao watu wakimaliza kuswali pale, ya ndo huwa tunakutana. Ndo huwa tunawasiliana mimi. Ya.
Sasa mkarudi shule, wewe ukarudi shule na yeye akarudi chuo kama ilivyo kawaida. Na mkiwa shule akiwa chuo mawasiliano yanakuwa ni shida sana. Mambo yakawaje sasa baada ya kurudi shule?
Sasa hapo baada ya kurudi shule sasa hapo kiboko kikapinduka tena yani. Kama ulikuwa unaongoza goli 2 wakaja wakasawazisha afu wakaongeza.
Ikawaje?
Yaani alipinduka zaidi ya mwanzo sasa. Sasa ndo busy ulikuwa mwingi, anaweza kukatia simu hivi akamwambia usinitafute. Nakumbuka kuna Ijumaa moja ndo aliniambia bwana, aliniambia mimi mbona huko nimepata mtu sahihi yani kushinda wewe yani. Yaani nimepata mtu sahihi yani.
Wewe tena sasa ukawa sio sahihi.
Nikawa sio sahihi. Sasa sijaelewa kimwanzoni ilikuwa fungu gani, ila ndo akaniambia hivyo kwamba nimepata mtu sahihi. Yeah.
My husband ukawa sio sahihi tena.
Yani maisha yanapinduka tu yani. Yeah, hivyo yani.
Kwa ndo ikawa mwisho wa mahusiano au mliyasolve tena kama ilivyo kawaida, ilikuwaje?
Yani da, yani sijui hata nikwambiaje. Yani tuseme yani sikuwa namtafuta kwanza. No. Maana nakumbuka yani hapo nikaacha kumtafutaga yani kile Ijumaa nikifika pale natafuta tu watu wangu wa muhimu narudi zangu shule. Nikawa kuna likizo tena nyingine tukaja tukakutana. Nakumbuka hapo nipo sasa kidato cha 6 hapo namalizia. Tukaja tukakutana hivi ya. Yani nilikuwa nakumbuka yeye ndo alinitafutaga yani. Alinitafuta, wa vipi Ochu upo? Mimi nipo hapa hapa. Tunaweza tukakutana. Nikamwambia mimi siku hizi sitoki yani. Kama vipi wewe njoo? Njoo sehemu fulani. Akaja. Alivyokuja akasema mbona umekata mawasiliano ghafla na mimi? Nikamwambia wewe si ulikuwa umepata mtu sahihi kunizidi mimi? Akasema hamna bwana, kule vijana wengi sana nini hawajatulia, nini yule mtu nilikuwa naye hakuwa na mapenzi sijui na mimi nini. Sasa ndo akawa kama anajirudi yani. Yeah.
Mambo yamebadilika. Bidada amerudi sasa. Anajaribu kuomba msamaha kurudisha penzi. Bwana Ochu, ulilichukuliaje hilo swala?
Sasa mimi nikachukulia yani kama kwamba labda shetani tu alimpitia yani, labda si unajua akawa anakuona kama mtu fulani hivi yani ambaye ulikuwa ueleweki. Mimi nikaja kama wanavyosema mapenzi upofu, nika ignore tena yani kwa mara ya pili.
Ni kwamba sikutaka kusikia, yani vile vya nyuma vyote nikapuuzia. Yeah. Ikabidi nianze upya pale.
Mkaanza upya sasa. Penzi likachipua na upya, yani kama herufi tumeanza na moja. Ikawaje sasa mambo hayakubadilika tena, tabia akabadilisha,
Sasa pale tukawa tunaishi tu vizuri japo sometime hata kama sometime ndio hivyo yani, sometime anakuja anabadilika. Sometime kama anabadilika, sometime anakuja, sometime anabadilika, sometime anakuja. Dakika za mwisho bwana, mimi unavyojua hivi vitu bwana huwezi ukakurupuka yani. Lazima kuna watu nyuma wanakushauri. Nakumbuka hata kipindi mwanzoni alipoanza kubadilika watu wakawa wanasema kabisa hapa ili goli sio lako. Tafuta goli la kwenda kufunga. Ya, ni kitambo. Sema tu vile mimi nilikuwa najikaza maana ni mtu ambaye yani jinsi nilivyokuwa naishi naye nyuma sikutegemea kama atakuja kufanya haya yote. Ya, hivi.
mambo sasa yameanza tena kubadilika. Sometimes anabadilika, sometimes anarudi kwenye mstari. Mkaa sasa mnaishije ishije sasa?
Tukawa tunaishi hivyo hivyo ila dakika za mwisho sasa. Dakika za mwisho sasa mimi nikamwambia yani mimi na wewe bwana kavipi? Yani tusiwe tu tunaishi hivi kwenye mahusiano ya hivi yani kila mtu na hamsini zake yani. Yani
Bwana Athuman sasa ukawa umechoka sasa. Vijana wanasema liwalo na liwe. Watu wanataka kufahamu baada ya kumwambia hivyo sasa, na yeye kwa upande wake alichukuliaje?
sasa yeye Nesa akalichukuliaga tofauti yani. Hapo ndo maneno alipoanzaga hapo. Vitu vikawa vingi sasa yani. Anakwambia mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria kwanza kitu kama hiki. Yaani kana kwamba ule mtu ambaye kama ulikuwa upo naye anakuonea huruma. Hapo ndo ilikuwa, ndo tuseme ndo ilikuwa ni mwisho hapo.
Kuwa na chance tena ya kukaa kuongelea hayo mambo.
Ifika kipindi unachoka yani, si unajua? Unachoka kufanya kitu ambacho yani hakuna faida unapata, hakuna hasara unapata, yani kwa hiyo bora hata yani vitu vingine uweke pembeni ufanye mambo mengine.
Sawa. Kwa mahusiano yakafika mwisho. Pengine labda unadhani yani ni jambo gani haswa lililopelekea mpaka mahusiano yenu yakavunjika?
Labda tuseme ni distance. Distance yake na yangu ilikuwa ni kubwa, alafu kingine ni mawasiliano. Yeah.
Sawa. Ukiachana na yeye kubadilika, mabaya yake, hivyo ni vitu gani ambavyo yani vilikuwa very special, yani ambavyo huwezi kuvisahau kwake?
Vitu ni vingi. Alikuwa ni mtu fulani hivi yani mchangamfu sana, yani ukikaa naye hivi usipocheka yani. Yani yeye alikuwa hivyo yani.
So sometime unaumisi uchangamfu wake.
Yani una miss yani. Ukikaa naye usipocheka hivi yani unakuwa sio mtu. Ni mchangamfu sana.
Ukiachana na uchangamfu, labda kitu gani kingine?
Waga kipindi kile tunaanza alikuwa anajali. Alikuwa anajali yani. Yani ni
Na wewe ulikuwa unajali au ndo vile tena kwa sababu yeye anakujali wewe hujali?
mimi najali. Sasa utaacha kumjali mtu ambaye anakujali, sitaonekana na nilivyo. Kama una upungufu wa akili ya mimi nilikuwa najali sana. Kiwango changu lakini sijisifie.
Baada sasa ya mahusiano hayo kuvunjika, watu tunataka tufahamu upo kwenye mahusiano mengine au bado? Maana kuna wasichana hapo kwenye mahusiano, pengine labda ndo chance sasa ya kukutana na Bwana Athuman.
Kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano yani. Sasa hivi nipo kwenye mahusiano mengine.
Na hayo mahusiano mengine labda upo tangu lini?
Tangia mwaka ni mwaka jana ni bado yani bado mabichi yani.
Mwaka jana. Una enjoy kwenye mahusiano yako?
Hakuna mtu ambaye enjoy.
Upo kwenye mahusiano mapya, hauja mix ex wako?
Hamna, una miss kwa kipi sasa?
Umeniambia unaumisi uchangamfu wake.
Sasa hivi uchangamfu sio kama anao yeye, hata kuna baadhi ya rafiki zangu wa karibu wanao huo uchangamfu ambao yeye yupo nao.
Sasa una nini cha kumwambia ex wako?
Na mimi namwombea tu kila la kheri katika maisha yake kwa ujumla. Yeah.
Labda tunataka tufahamu, hajawahi kukutafuta tangu mmeachana?
Ananitafuta mara moja moja sana. Sijajua kipata na nini, maana anaweza kaa kwa miezi miwili mara moja. Sasa huyo mtu utamhesabia na kutafuta.
Na wewe mwenyewe ukiachana naye kukutafuta, wewe ushawahi kumtafuta labda?
Ah, we, mimi sijawahi kumtafuta.
Lakini namba yake bado unayo?
Nikiona nimekariri mwisho navyoishi, ila sina namba.
Ya kweli hayo umeifuta?
Nimefuta namba ya, nimefuta namba.
Sawa sawa. Upo kwenye mahusiano mapya sasa. Una neno gani sasa la kumwambia mpenzi wako ambaye upo naye kwenye mahusiano na atasikiza kipindi hiki? Una maneno gani ya kumwambia?
Mimi sina la kumwambia yani.
Una la kumwambia hata unampenda tu?
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Sasa unaambia unampenda mpaka kwenye media mazi.
Mwambie chochote basi ajihisi kweli yupo na Athuman.
Atulie tu.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, ulikuwa nami Lilian Martin na tulikuwa na ndugu yetu hapa ambaye tunapata kusikiliza historia ya mahusiano yake. Ni imani yangu kwamba umejifunza mambo gani alipitia. Vijana wa kiume nadhani mmejifunza mahusiano, yani swala la distance ni swala la kuzingatia, kisha unakuwa karibu na mpenzi wako ili basi tonge lako lisije likanyang'anywa. Na vijana wa kike tumejifunza tuwe wavumilivu jamani, kama alivyomwambia mpenzi wake sasa, tuwe wavumilivu in case mkatenganishwa, labda huyu akaenda huku huku, tuvumiliane, ni harakati tu za kutafuta. Hii ni Fahamu Zaidi Channel ambao unaweza kutupata kule Facebook, tuna page yetu kule. Vile vile tupo Instagram, tuna account yetu inaitwa Fahamu Zaidi Channel. Tupo YouTube, usiache kusubscribe Fahamu Zaidi Channel ili uweze ukapata kila kazi ambayo inapostiwa na Fahamu Zaidi Channel. Fahamu Zaidi Channel tunasema we make the world better place.